Kulikuwa na hii story, Senator of Delaware Chris Coons supports Kenya because he studied political science in the University of Nairobi from 1984 together with Rigathi Gachagua. So unafikiria Coons anatu support juu ya Rigathi Gachagua?
No.
Yeah.
No. But maybe he might say he loves Kenya, or maybe he supports us. He wants Kenya to become that nation where a free nation, a developed nation. But anything at because he studied with Gachagua, ama he still believes that the doctrines that walikuwa nazo as students is what Gachagua is, that's his principles now.
Yeah.
Unajua maybe pale wamepatana kama, so who are you in your nation? I'm a truthful man.
Yeah.
Yeah. But for when it comes to nini, when it comes to US, I'm saying naonanga maybe they are somehow ignorant when it comes to African countries. Because hata ukiwauliza, kuambiwa name three African countries, most of them hata wajuangi. Unajua?
Yeah, wajuangi, of course. Wanakujaga hapa.
Yes. So kusikia tio nini, maybe barely recognizes how Kenya was. Nacheki, because kuna watu wenye hukuja hapa just to see us being attacked na flies. Unajua hivyo? Kuna wenye hukuja hapa na get culture shock. Na iwabambi. Because wana expect hiyo jungle fever, wana expect kuona watu running around half naked hunting for food.
Yeah, 'cause one expect.
Unacheki? Nakumbuka ile time yenye Westgate iliatakiwa, and then Twitter iko like ati Kenya, ati Africa malls. How can Kenya have a mall?
Ilikuwa Africa Mall.
No, ile time ya Westgate iliatakiwa.
Oh, ilikuwa ni African Mall.
So on Twitter now walikuwa wanasema ati how can Kenya
Oh, okay. Wasi kama hao. Okay.
have a mall? So
Considering Kenya has too many.
yes.
We need to have less. There's so freaking many.
So maybe hiyo ni ile tu he had good wishes for the country. Unless amesema anakuja hapa ame outline on how he is going to support Kenya, then maybe he's
Yeah. 'Cause kulikuwa na part ingine pia alikuwa hapo akisalimia makarao. Watu wanza baki wametafuta hiyo picha. Gachagua akisalimia makarao and he was smiling and I want to know what he was telling them. Most probably hata huwezi shtuka. I am the deputy president of Kenya.
Taule.
I am here because I'm a truthful man. Yeah. So yeah, iko hizo hiyo US tour yake bado inaendelea. Nisikia iko karibu kurudi saizi, si ndio? Yeah, anafaa kurudi. Alafu tubaki tumecheki like what's going to happen to him akirudi huku, like politically, what his next move is, ka bado itakuwa ni mlima this, mlima that. But an interesting story, of course, tukistick na hii story ya US, ni kulikuwa na hii breaking: President Donald Trump's administration announces $50 million reward for the capture of Venezuela's president Nicolas Maduro. Sikia hiyo story. Yeah, so ilibidi nikauliza Grok like kwa nini Nicolas Maduro anatakikana na US. Ikasemekana Nicolas Maduro is accused by the US of leading the Cartel de los Soles, a narco-terrorist group trafficking cocaine, often laced with fentanyl, into the US, conspiring with groups like FARC. Unajuanga FARC?
Uh-huh.
FARC. I mean, of course, ni nai.
What the fuck is that?
And Sinaloa, sindio? Sinaloa.
Yes.
He's indicted on charges of narcoterrorism, drug trafficking, and corruption since 2020. The reward escalation to $50 million also ties to his disputed 2024 election win and undermining democracy in Venezuela. So, ira iko wanted, US wako tayari kupatiana 6, I think that's around 6.5 billion. Damn, mi naweza ipeana jo. Naweza ipeana.
This was the risk.
Yeah, it's worth the risk ya kuipeana jo.
Ati he's the nini?
President wa Venezuela alitake from Hugo Chavez. Hugo alidedi, sindio? Alikuwa anaitwa Hugo Chavez ama mse, the former president alikuwa hated na US, and yeye ilikuwa inasemekanaga kuwa mbaya hivyo, lakini alikuwa just hated. Alikuwa anaitwa nani? Hugo, wacha nicheki.
Venezuela ndio wanasemanga like money saa hii imekuwa worthless, eh?
I think after
Like hii liquid cash.
yes, Hugo Chavez alikuwa former president wa Venezuela, alided in 2013 in Caracas, Venezuela. Alikuwa born in Sabaneta, Venezuela. So hii raia haikuwa inapendwa na US, but kuna wase walikuwa wanasema US walikuwa na utiaji, but 'cause yeye hakuwa involved na history ya kutraffic cocaina, but hii raia ingine iko involved na kutraffic cocaina. And
Like nani hawana extradition?
Venezuela zi nikaa kuuliza Somalia ina extradition, si haina.
Oh.
Ikiwa kuna countries waga zina play by their own rules jo. Yeah. So kuna hiyo, sijui hata akina Iran hazina hiyo. Yeah. So but hii raya ina nini? Hii inakuonyesha kitu moja, tutataja hizo raya, but kuna kuwaga na hizi raya mbili hapa Kenya zinakuwaga accused. Hizi raya ziko kwa gava zinakuwaga accused of kuuza mihadarati, na kaa hizo uzaga mihadarati, mihadarati endagi US, 'cause nishaonaga one of those rayas ikiingia US, hata zingekuwa ishaarestiwa. Hawezi taka kujua wewe ni cabinet secretary Kenya, wanakuchukua. Yeah, so the fact kama wanauzaga mihadarati, then hii mihadarati huendaga everywhere but not the US, which to me becomes very tricky because hii mihadarati, kuzoja vile waga na States ni hii mihadarati ikitoka Kenya iende Netherlands, alafu toka Netherlands iende States, bado utakukujia wewe mtu wa Kenya.
The source.
Understand? Yeah. So nizataka kujua hizi raya mihadarati zao huenda wapi, 'cause yes, au kona mihadarati money, si ndio? But I don't want to know hii mihadarati au nini, like where is the market? Lazima ikuwe ni ile wanajuaga 100% the market, the nini will never end up in the US, because the minute it ends up in the States now hauna bahati jo. Ulicheki ule alikujia ule boy mwalalo hapa akachukuliwa na FBI. Same shit jo, utachukuliwa jo, 'cause Trump atapiga tu simu ambie Kasongo jo na nidie raya. Yeah. So tuduaje? Unacheki raya imetumwa hata Dubai, inachukuliwa from Dubai.
Make a song look the other way.
Yeah, inachukuliwa tu from Dubai. Imeenda pale na kampango wa kando. Ai, kampango wa kando kanajua kaa kameloa. Because this dude has been doing business with Sinaloa.
Yeah.
Yeah. So yeah, that's the one thing ile nilionaga one of those dudes ikiwa States. And I was there like, okay, this means that hii mihadarati inauzwa wapi? 'Cause lazima ikuwe haiendi Canada na haiendi States, so inaenda wapi? Lazima maybe kuwa na sasa now they concentrate on the American market, najua ati on the European market, because as soon as imeenda States, the stakes change now. Inakuwa sasa you can be grabbed at any point. And Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi.
Yeah.
Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.